Haki ya mtu haipotei. Anaosema muhodari wa kupoteza haki ya mtu, yule anaitwa ndio mjinga wa kwanza. Mmeona mbinu zote zilizopita za wageni kukaa pahala pamoja ili wadhulumu haki za wananchi, lakini Mungu alikuwa si pamoja nao. Wananchi wamechukua serikali yao kwa kukamatana rohoni. Hatuna bunduki, hatuna mzinga, hatuna ndege, hatuna bomu, hatuna hata baruti. Lakini ilivyokuwa halali yetu, bunduki na vingineo, kwa muda wa saa 2 tulikuwa navyo sie kutoka mikononi mwa maadui.
Aprili 7 mwaka 1972, Luteni Hamoud Mohammed Hamoud wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania pamoja na wenzake wanadaiwa kumuua kwa kumpiga risasi Rais wa Serikali ya Awamu ya Kwanza ya Mapinduzi na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar, Abeid Amani Karume. Swali la kujiuliza, waliomuua Karume walitaka nini kwake? Luteni Hamoud ambaye ndiye aliyepiga risasi pamoja na Kapteni Ahmada Mohamed, Koplo mmoja wa jeshi ambaye jina lake halijulikani, na raia mmoja aitwaye Ali Khatibu Chwaya, nao waliuawa kwenye mapambano ya silaha nje ya tukio eneo la Kisiwandui huko Zanzibar. Swali la kujiuliza, waliomuua Karume walitaka nini kwake? Inaelezwa kuwa hali ya kisiasa Zanzibar baada ya mapinduzi ya Januari 12 mwaka 1964 na baada ya muungano wa Tanganyika Aprili 26 mwaka 1964 haikuwa nzuri. Kulikuwa na namna ya kutoaminiana katika hili na lile miongoni mwa viongozi wa mapinduzi akiwemo Karume mwenyewe. Mauaji ya Karume yalisababisha watu zaidi ya 1000 kukamatwa na kuhojiwa, wakiwemo wale waliodhaniwa kuwa walikuwa mahasimu wake kisiasa, ambapo baadhi ya majina ya waliopitia msukosuko yanapatikana kwenye dokezo mbalimbali za historia ya mauaji ya Karume. Swali la kujiuliza, waliomuua Karume walitaka nini kwake? Dadisi nyingi za kifo chake zinasogeza doti za hisia tu miongoni mwa wengi kwamba Karume huenda aliuawa kwa njama za wabaya wake. Mwaka 1967 Karume anadaiwa kuwa na hofu kuu juu ya watu 14 wa chama cha ASP ambao walihisi wangeweza kumpindua. Miongoni mwa hao jina la Abdalla Kasim Hanga, Saleh Saadala linatajwa pia kuwa walikuwemo kwenye mpango huo, na kusema kweli walikamatwa na vyombo vya dola na kuhojiwa. Swali la kujiuliza, waliomuua Karume walitaka nini kwake? Mlolongo wa mambo ni mrefu, utata wa kifo, uongozi wa Karume, enzi zake ni historia ya kujadilika, lakini kwa sasa ni vyema tukajadili wauaji walitaka nini kwa Karume. Swali la nyongeza linaweza kuwa je, walifanikiwa katika malengo yao kwa kumuua Karume? Jibu linaweza kuwa ni ndio au hapana. Wauaji huko kuzimu waliko wanafahamu zaidi, lakini linapokuja suala la kumuua rais wa nchi, si matakwa ya mtu au kikundi kidogo cha watu. Kumuua rais inatakiwa kuwa matakwa ya wananchi wote. Zipo nchi nyingi duniani ambazo marais wao waliuawa kwa kunyongwa na nchi hazikutetereka. Kwa nini wananchi walitaka iwe hivyo? Lakini zipo nchi ambazo marais wake wameuawa kwa matakwa ya wachache na hali za nchi zimegeuka jehanam.
Kuna jambo la kujifunza kwenye mauaji ya Karume. Tunapokumbuka mauaji yake, tunaenzi fikra zake ambazo alikuwa ameanza kuzitekeleza kwa ajili ya wananchi wake na sio kitu kingine chochote. Mfano, kuboresha huduma za afya, elimu, maji na kuifanya nchi kuwa moja kwa kutoa usawa kwa watu wote bila ubaguzi. Hii ndiyo ilikuwa dira ya Karume katika uongozi wake. Pili, rais kuwa adui wa watu sio jambo la ajabu, kwa sababu mafisadi hawawezi kumpenda kama anawasumbua. Basi tunapoenzi siku ya Karume, uwe mwiko mkubwa kwa wananchi kuunga mkono mtu au kikundi cha watu wanaotaka kufanya mambo ya kuharibu nchi kwa kutimiza malengo yao kwa wauaji wa Karume. Lazima tufahamu Tanzania sio mali ya mtu, sio mali ya kiongozi anayetumikia kwa maslahi yake, bali Tanzania ni ya Watanzania ambao wapo kizazi kwa kizazi. Waliomuua Karume hawapo kwa miaka 50 sasa, lakini Zanzibar bado ipo, Tanzania ipo pia, na zote zitaendelea kuwepo. Hivyo ni vyema kila mtu kuheshimu wananchi kuliko hisia na utashi wake. Imeandaliwa na Richard Manyota, anaitwa Anna Mbawala. Tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.